First Chronicles chapter number 4 verse 10. I will read it in the name of Jesus. Jabez cried out to the God of Israel, saying, "Oh, that you will indeed bless me and enlarge my border, and that your hand will be with me, and you will keep me from evil, so that it does not hurt me." And God granted his request. Praise be to God. Hallelujah. So Biblia inatuambia kwamba Yabezi aliomba, alimlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yabezi aliomba, alimlilia Mungu na akamwambia, Bwana, naomba unibariki na pia naomba uniepushe na mabaya. Hii ndiyo ombi langu Mwokozi, tafadhali lisikie. Biblia inasema kwamba Mungu alimpa hoja yake. Praise be to God. Mungu alimpa Yabezi hoja yake. So hii aliomba akapewa, ndio tunachoita kibali. This is what we call favor, because he prayed for a grace and God granted him the grace. Aliomba, Bwana, naomba enlarge my territories. Enlarge my territories, Papa. God enlarged his territories. Why? Because he prayed for it. So favor, this is where now you make effort to have what you need or what you want from the Lord. Also, there is another woman of God, she's called Esther. Tunaona kabisa Esther, kuna wakati ambapo paliinuka uadui na mtu mmoja alikuwa anaitwa Amani. Amani, Haman, that is. Haman alikuwa hapendi Wanaisraeli. Today I've just told God to give me the grace of teaching. Today I'll just teach. Today I will not preach, but I teach. Praise be to God Almighty. So tunapata kuona kwamba huyo mtu ambaye alikuwa anaitwa Haman alikuwa hapendi kabisa wana wa Israeli, because wana wa Israeli kwa lile taifa walilokuwa, walikuwa wao ni watumwa. They were slaves. Are we together? Praise be to God. Kama uko pamoja na prophet, karibu type amen. So tunapata kuona kwamba Hamani akawa amepanga njama ili Wanaisraeli wote waondolewe usoni mwa lile taifa lao. Praise be to God Almighty. So tunapata kuona kwamba Haman akawa amearrange mpaka vile watakavyoangamizwa. Naye Esther akaambia watu wa kabila lake, maana yeye alikuwa ni malkia wa wakati, akawaambia, ambia kila mtu ambaye ni Mwisraeli wafunge kwa siku 3 kavu, hakuna kula, hakuna kunywa, waambie tu wafunge na tuitishe kibali cha Mungu. Praise be to God. Na tunapata kuona kwamba after the prayers now, after the prayers, there is something that which happened. So the main agenda of the prayers of Esther together with her people was to attract the favor of God. My Jesus, my Father, my God. Let me tell you something. The favor of the Lord can bring a turning point upon your life at any time. The favor of God can bring a turning point upon your life at any given time. Watu kama kina Petro kuwekwa gerezani, kesho wanafaa wakatwe vichwa. Then these guys, there were people who were praying for these guys. Oh my Jesus. Then something happens. Favor was released. Akina Meshach, Abednego and Shadrach wakawekwa katika tanuri la moto. Nothing happened. Biblia inaweka wazi kabisa, inasema hata hawakuwa na harufu za moshi kwa nguo zao. What happened? God released the grace of favor. Praise be to God. Somebody like Daniel anawekwa pamoja na simba. Nothing happened. What really happened in the spirit? Anointing of favor was released. I also speak upon your life. Mungu akuachilie anointing hiyo sasa. Hiyo anointing ianze kushuka sasa. In the mighty name of Jesus, I open the portal of heaven. I connect you with the mighty anointing of the favor of the Lord. Let the favor of the Lord turn around your life for good.
The glory of God in Jesus' mighty name. Na kutabiria wewe kibali cha Bwana kikazungushe maisha yako, Bwana akakuinue pale ambapo ulikuwa hufai kuinuliwa. Maana hiyo ndiyo tabia ya kibali. Kibali huwa kinakufanya unakubalika mahali ambapo ulikuwa ukubaliki. Kibali huwa kinafanya unamiliki vitu ambavyo hata baba yako hajawahi miliki. Watch this. I come from a family where there was no man of God. Mimi natoka kwenye familia ambapo hakuna mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. But look at me now, I am preaching the gospel. Look at me now, God has made me a prophet of all nations. You understand? God gave me favor. Praise be to God. So favor will give you what you don't even deserve. Praise be to God. But after you've made an effort, or after you've positioned yourself in a way that the heaven will understand that you are ready to receive. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana likapewe sifa. So tunapata kuona kwamba baada ya Esther walipofunga na kuomba, alisema sasa, wacha niende nikajipresent kwa mfalme, nimpatie hoja yangu, kama ni kufa wacha nife. Favor will save you from death, my Jesus.